Shalom wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu.
Jana na leo.
Na huyu ni Abigail D. Asukulu.
And my name is Chidi, the director.
Vijana Power nawapenda sana. Anyway, watu wa Dakota, we have something bigger.
Vijana Power.
Kitu kikiwa more than bigger tunakihitaji.
Huge.
Huge. Tunapenda kuwakaribisha kwenye mkutano au tamasha au concert.
Naam.
I can say that in another word.
Yep.
Concert ambayo itafanyika mji wa Dakota.
Naona hatujalitendea haki.
So Dakota.
Sio concert, bonge la concert.
How?
Tuna big.
Something bigger. Na kizuri kwamba na mimi nitakuwepo.
Ai.
Unabaki? Nitakuwepo.
Unakosaje sasa?
Usikose tarehe 31 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
You are welcome. Unakaribishwa pale.
Na niwaambie tu kwamba tamasha hili limeandaliwa na Agape Band and
Gloria Choir. Na hiyo ni kwenye kanisa la Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Na wasimamizi pale tuko na kiongozi Pastor Mikumba Almas.
Yeah. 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 Anatumika pamoja na Papa Sungura.
Na tamasha hii itafanyika tarehe 31 mwezi wa 7, yani mwezi huu wa 7 mwaka huu 2022.
Ndio.
So don't plan to miss.
Don't.
This is huge.
And wamechagua masaa mazuri sana.
Ooh.
Tamasha letu litaanza na 3 p.m.
3 p.m.
ya mpaka 9 p.m.
Usikubali hizi baraka zikupite. South Dakota.
Anaachaje?
Na ukiona tumewatangazia kitu, jua is huge. So don't plan to miss. Na wanangu wa South Dakota niwaambie tu kwamba ukumbi ambao utafanyika tamasha hilo ni Multicultural Center.
Yeah. Atakuwepo naye pia siku hiyo.
Kwa hiyo make sure umefika pale, itakuwa tu Yesu ale Yesu inose.
Anataka kutupa freestyle. Kuna kwaya gani ambazo zitakuwa pale tena?
Pale tutakuwa na Herod Jesus Band Sufis.
Yeah. Yeah, itatoka Sufis.
Itatoka Sufis hiyo.
Yeah, na tutakuwa na Mzabibu Band. Na kwa maelezo zaidi tutaweka simu namba hapo chini kwa ajili ya kukupa mwanga.
Aha.
Pia tutaweka address chini.
Address pia utaiona hapo na I guess you can see.
Yeah. Yeah. Address hapo chini.
Na kwa maelezo zaidi anaweza kapiga Robert Makuu.
Yeah. Yeah, anaga mambo madogo.
Shout out to you.
Ni makuu tu.
Hongera sana kiongozi, tunashukuru sana kwa hiki kitu ambacho mmetuandalia.
We love you, Papa. Ndio.
Na nahisi kama vijana
Yeah.
hii ni kwa ajili yetu.
Yes, of course.
Na nina imani vijana wote wa South Dakota tutakuwepo pale.
Yeah. Tutakuwepo, including me and you.
Unakosaje kwa mfano?
Ndio, kumbuka tu kwamba Biblia inasema fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu zao.
Power.
So, you have vijana power.
Vijana power hiyo. Hey, you already know.
You know what?
Ooh.
You don't have to pay anything.
Really?
Yes, it's for free.
Cha msingi tuheshimu sana muda, tufike on time, and I believe kwamba vijana wa nguvu wanatupata sawa sawa na tutafika wote on time.
Yeah, please. Yes. Yes.
Kama mida tulivyoambia ni saa 9 kamili, tunamaliza saa 3 kamili.
Mpaka saa 3 kamili ibada inakuwa over.
Na bado kuna kamwanga nje.
Yeah. It's summertime.
It's summertime.
Yes.
That's why.
Just get ready. Ufike pale before time.
Ukifika mapema unatuliza kwanza joto.
Yeah. Yes.
Una relax. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tufike mapema, itasaidia zaidi.
Mapema.
Kwa hiyo make sure unajiandaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Wale vijana wenzangu hata na shati, hakikisha umepiga pasi pale, kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna vijana watakuwepo pale.
Na wale wanaopenda suit. Yes.
Agape Band iko pale, Gloria Choir ipo pale, na nyingine ile Zabibu Band iko pale, nyingine nini ile Erodia, na kuna solo artist watakuwepo pale.
Iko pale. Mzabibu Band iko pale. Herodia iko pale pia. Wako pale. Na bado hatujachambua wapiga mziki.
Imagine
Hatujawachambua hao bado.
au vijana wote wakikutana pamoja, unaelewa nini hapo?
Hatujawachambua hao bado.
Panakuwa power fulani.
Get ready, pendeza.
Get ready.
Pendeza, vaa vizuri, jistiri kijana.
Exactly.
Pale unapokumbuka wewe ni kijana tena binti wa Kikristo au kijana wa Kikristo, just like him.
Exactly. Just like her.
Like him.
You see?
Yeah, vijana. Something bigger.
Yo.
Vijana, unaelewa.
You already know.
Yeah, yani, yeah. Ale Yesu, ale Yesu inose. Ale Yesu, ale Yesu inose. Wimbo mpya huo, andika tu Esambo utakuta wimbo.
Vijana wa South Dakota, make sure mnafika tarehe 31 mwezi wa 7.
Namna hii.
Wote tutakuwepo pale.
Ndio.
Hakikisha umejiandaa vizuri.
Ndio.
Mabinti kutoka Jerusalem, kutoka watakuwepo pale, kutoka Kentucky, kutoka state zote ambazo ziko jirani na South Dakota, Watakuwepo.
Watakuwepo. Dakota.
Kwa hiyo make sure you look good. Yeah, huwezi ukajua nini kinaweza kutokea.
Hujui.
Hujui.
Hujui. Mungu tu.
Mungu tu.
Huyu ni Abigail Dia Sukulu.
And this is Chidi, the director.
Tunawapenda sana, tukutane
South Dakota.